Thank you very much, Wycliffe. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Tambua wachungaji, bishop wetu, baba askofu na baba askofu retired, ambaye pia alikuwa mwalimu wangu, Mheshimiwa Rais na speakers wetu wote ambao wako hapa, Mheshimiwa wabunge, masenators, MCAs ambao wamekuja kujiunga na familia ya ndugu yangu Injendi kumsindikiza. Mimi nilistuka sana kwa ajili mwezi wa Novemba mwaka jana, wakati rais ulikuwa Khwisero kwa function ya Church of God, Mheshimiwa Malulu, Governor Lusaka na wabunge wengine ambao tulikuwa nao, Mboko Miremba na wengine, waliandamana na mimi mpaka kwangu nyumbani. Tukawa na furaha, tukaongea. Mheshimiwa Injendi katupa wasia, katuambia mambo ya maana. Baadaye mimi naondoka kwenda kwa kazi ya wafanyikazi kule London. Nikiwacha ameingia hospitalini, nimemuona Governor Barasa akisema anaendelea vizuri. Nikiwa Ulaya nasikia tumempoteza mheshimiwa. Nilipigia Wangwe, Mheshimiwa Wangwe, nikamuuliza ni kweli ama ni uongo hii maneno nasikia. Kaniambia ngoja nitakupigia baadaye. Baadaye akathibitisha kwangu tumempoteza mheshimiwa. Huyu anayelala ni mtoto sana kwa jamii yetu. Mtu alizaliwa mwaka wa 66, ni mtu mdogo, angelikaa nasi, lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu ametuondokea. Mimi mnavyofahamu, mimi sio mwanasiasa. Mimi ni kiongozi wa wafanyikazi hapa nchini na ulimwengu mzima. Saa hizi ningelikuwa niko nje, lakini nilichelewesha safari yangu kwa ajili ya kuja kuomboleza mheshimiwa ambaye mimi nilikuwa naamini if there is any politician anywhere in the world that will have to go to heaven, Malulu Injendi ameenda mbinguni. Mtu ameishi vizuri, no controversies, hakuna upishi wowote ama kuleta siasa ya mgawanyiko kwa watu wetu. Hata wengine sisi, wakati tulipokuwa tuko kwa Azimio, Malulu Injendi alikuwa anaongea na sisi. Rais, umepoteza mtu wa kutegemea katika area hii, na mimi nataka kukushukuru na timu yako yote kwa uzito uliotilia kuhakikisha ya kwamba haya mazishi yanafanana namna hii. Na Wycliffe pamoja na Moses Wetangula, mimi nataka kushukuru nyinyi. Ni ukweli kabisa ya kwamba wabunge wetu na viongozi wetu wamepeana hekima ya ajabu. Mimi kama mzee wa area hii sijaona hekima ambayo wabunge, MCA na viongozi wa kisiasa wa area hii wamempa Injendi. Sijaona wale wanaingiaga na magurupu, wale wanafanya nini ama ubishi na grupu ya watu. Hii heshima iendelee kuwa namna hivyo, nikiwa mzee wa hapa. Na mimi nataka kuambia sasa hivi ya kwamba sisi kama jamii, nataka kushukuru watoto wa Malulu Injendi, wamewaguzia nyinyi na bana aba mmanye baherere ikali kario nembe ndo mkabarasi nomba bandu bakabarasi mba mpara shile mbaranga mwakharebere omushere wa Malulu utonyere wabaesi omwana amale emiaka cha Malulu yakhamalire muparliament. Mtafanya hivyo nimukhola murio abandu bemalaba mulakhola murio yawo niwakhuli yawo niwa mzatu olali murere lwangu Nyasaye abalinde.
Kwa niaba ya wafanyikazi wale naongoza, kwa niaba ya watu wetu wa Mulembe, kwa niaba ya watu wote ambao wamekuja hapa katika eneo letu hili la Mulembe, mimi naambia familia poleni, poleni, poleni sana. Na mtukufu Rais, kuna wakati nitarudi hapa kwa ajili niko kwa kamati ya SHA, nitakuja kuelezea watu wetu ni wapi tunaenda na njia ni gani tunaweza kufanya ili tusisikie haya makelele tunasikia. Mimi najua pahali haya makelele inatoka, na mimi ndio naelewa kwa ajili nimekaa kwa hizo kamiti kuanzia NHIF mpaka sasa. Mimi ndio najua kiini, mimi ndio najua siri ya kelele. Mungu awabariki. Sorry. Mwisho nikikaa, msiwe na wasiwasi yeyote. Huyu Wycliffe Moses mimi nawajua sana.